Sogea hapa hivi Haraka mchukue.
Tayari.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Basi kwa majina naitwa Amani, ni mwenyeji wa hapa Murusi, msimamizi wa kituo cha televisheni ambayo inapatikana kwenye mitandao ya kijamii ambacho kinaitwa Galilaya Murusi TV.
Naam, ndio.
Sasa tumeona umeshabeba mabegi.
Hapo
Ulikuwa umetokea wapi na kilichokusababisha kuwepo hapa ni kitu gani?
ndugu yangu, kama ulivyojitambulisha, nami kwa majina naitwa Milton Adi, mwenyeji wa misheni ya Makere, kijiji cha Uvugwe, ambao ndio kuna parishi yetu. Hapa nimekuwepo kwa muda wa siku 3 kwa ajili ya kupata semina elekezi kwa ajili ya idara ya CYM, pia kwenye nafasi elekezi ya kuwa kiongozi au unapokuwa kiongozi, ndio mafunzo tumeyapokea hapa muda wa hizo siku 3.
Maandalizi haya au semina hizi zinakuwa zinaandaliwa na jimbo.
Naam, naam.
Na sasa ni kitu gani labda zaidi sana kilichosababisha mkaja kufanyia mafundisho au semina hapa kwenye misheni ya Murusi ambapo sio chimbuko labda makao makuu? Aidha, kwa nini hamjaenda kwenye majengo ya jimbo mkaona kwamba afadhali mfanyie Murusi?
Hili linafanyika kwa maono au mawazo ya viongozi wetu, na wanapokuwa wameona kwamba vema tuwepo kwenye kituo husika, hata kama ingekuwa huko kwenye ofisi ya makao makuu ya FPCT jimbo ingekuwa vizuri, lakini hata hapa imependeza sana. Kwanza mazingira haya nimevutiwa sana kuona, maana mazingira ya ofisi ya jimbo kuna maeneo ambapo mpaka kwa sasa kwa wakati huu wa masika kunatuama maji, njia hazipitiki kwa wepesi, ukitumia boda au bajaji huwa ni kuna kutetea kukwama, lakini maeneo haya ya kanisa la Murusi pako vizuri sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Tukutakia safari njema.
Asante na nyie pia.
Asante sana.